There is absolutely no reason, and I had a problem with the AG who was there. He was fairly incompetent, but I now have a very competent lady. I now have a very competent lady, and I can assure you that the issues of work will be sorted out in a matter of months. I also want to assure you that our Nubian brothers and sisters are solid members of the Kenyan society. And therefore, they are going to be mainstreamed as a Kenyan community, either by Madaraka or by Jamhuri. So at least this year, we will conclude the exercise of them being mainstreamed as part of the Kenyan society, because indeed they have made huge contributions to the development of our nation and to the progress of Kenya. So finally, ladies and gentlemen, I want to...
Na barabara mpenzi mtazamaji wa habari zetu hapa ndani ya Visign Media, natumai mahali popote ulipo upo mzima na buheri wa afya. Karibu nikupashe. Na mambo yamezidi kuchemka baina yake William Samoei Ruto na aliyekuwa Attorney General Justin Muturi katika vita ambavyo vimepelekwa katika mitandao ya kijamii online, ambapo William Samoei Ruto alikuwa anakibishana naye Justin Muturi katika mitandao ya kijamii, huku Justin Muturi akipata kumjibu William Samoei Ruto kwa kusema kana kwamba Justin Muturi alikuwa incompetent na kazi aliyokuwa akifanya haswa haikuwa inamfurahisha. Naam, vita baina yao vimepata kuwa vikali hadi sasa kupelekea kufutwa kwake rasmi Justin Muturi, ambapo hivi sasa ndizo habari zinazozidi kutambaa katika mitandao ya kijamii. Katika picha ambazo mnazoona hapo katika kwenye runinga yenu inabainisha wazi kana kwamba William Samoei Ruto amepata kumfuta kazi rasmi Justin Muturi kama Attorney General, na kisha hatimaye nafasi yake kutangaza kana kwamba ipo wazi na atakuwa akipeana hivi karibuni. Tazama video hizi zake Justin Muturi wakati wanabishana naye William Samoei Ruto, ikikumbukwa katika miezi ambayo vijana wa kundi la Gen Z waliokuwa wakikidnapiwa, Justin Muturi yuko katika kategori moja ambapo kijana wake alipata kuwa alikuanga kunradhi, ambapo kijana wake alikuwa abducted na watu wengi wakapata kukashifu. Ni jambo ambalo katika online social media lilikuwa limetrend sana, ambapo wananchi walipata kusema kana kwamba Justin Muturi hakuwa sawa na hivi kama anavyozidi kuendelea kumpiga vita William Samoei Ruto, mambo yatakuwa kimchemkia, hatimaye atapata kupoteza kazi. Tazama video hizi za vita baina yake Justin Muturi naye rais wa taifa la Kenya William Samoei Ruto.
There is absolutely no reason, and I had a problem with the AG who was there. He was fairly incompetent, but I now have a very competent lady. I now have a very competent lady, and I can assure you that the issues of work will be sorted out in a matter of months. I also want to assure you that our Nubian brothers and sisters are solid members of the Kenyan society. And therefore, they are going to be mainstreamed as a Kenyan community, either by Madaraka or by Jamhuri. So at least this year, we will conclude the exercise of them being mainstreamed as part of the Kenyan society, because indeed they have made huge contributions to the development of our nation and to the progress of Kenya. So finally, ladies and gentlemen, I want to...
We impeach you.
I would just say bring it on. I mean, at my age, I'm not the kind of person to respond to some. Some of it is really very perfunctory statement made by fairly inexperienced politicians. I think they are not worthy my response. So if anybody thinks that I don't know what I'm doing, then they are up for a rude shock. Move of a cabinet secretary is very simple. Just go to Article 132. It says the president may appoint with the approval of the National Assembly, may nominate and with the approval of the National Assembly, appoint and dismiss cabinet secretary. So I mean, even when I took this job, I was fully aware of those provisions.